Mgogoro ambao unahusisha mke wa rais wa Ufaransa nadhani hivi sasa umekuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu watu wanadai ya kwamba mke wa rais wa taifa la Ufaransa alizaliwa akiwa mwanaume au alikuwa ni mwanaume, lakini hivi sasa amefanya surgery na amekuwa mwanamke rasmi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mke wake Brigitte wamewasilisha kesi ya kuchafuliwa jina dhidi ya mshawishi wa mlengo wa kulia Candace Owens ambaye anadai kuwa mke wa rais wa Ufaransa alizaliwa akiwa mwanaume. Kesi iliyowasilishwa siku ya Jumatano katika jimbo la Delaware nchini Marekani ilisema Owens amekuwa akieneza hadithi zisizo za kawaida na kuharibia jina. Owens amerudia mara kwa mara madai hayo kwenye podcast yake maarufu na chaneli za mitandao ya kijamii, na mnamo mwezi Machi 2024 alisema kwamba angeweka hatarini sifa yake kitaalamu kwa imani kwamba Bi Macron ni mwanaume. Katika kipindi cha podcast yake iliyotolewa Jumatano, Owens aliendeleza madai yake na kuzungumza juu ya kesi hiyo akisema huu ni upuuzi. Owen alimdhihaki mke wa rais wa Ufaransa na kuelezea kushtakiwa naye kama mkakati wa wazi na wa kukata tamaa. Dhana ambayo imesambaa kwa miaka mingi kwenye mitandao ya kijamii inadai kuwa Bi Macron alizaliwa akiwa mwanaume kwa jina la Jean Michael Trogneux ambaye ni kaka yake. Owen ameeneza dhana hiyo kwa watazamaji wake ikiwa na pamoja na kujaribu wafuasi milioni 7 kwenye mtandao wa X. Mapema mwaka huu alitoa mfululizo wa video unaoitwa Becoming Brigitte. Upendo wa Macron ulisema katika taarifa iliyotolewa na mawakili wao kwamba walimuomba Owen mara kwa mara kufuta madai hayo, lakini hatimaye waliamua kupeleka suala hilo mahakamani kwa sababu ndiyo njia pekee iliyosalia kupata suluhu. Kampeni ya Bi Owen ya kumharibia sifa ilibuniwa kutunyanyasa na kusababisha maumivu kwetu na familia zetu na kuvunjia hadhari na sifa mbaya. Taarifa ambayo ilikuwa imetolewa ilikuwa inasema hivyo. Bana, huu mgogoro sijui ni lini utafikia mwisho, kwa sababu watu wanadai mke wa rais wa Ufaransa ni mwanamume, lakini mwenyewe anakataa, anasema ni mwanamke na jina ambalo linadaiwa kutumika ni la kaka yake. Kwa hiyo sijui mahakama itakuja na majibu gani, lakini majibu ambayo yatatolewa itakuwa ni wazi, nasi tutapata kujuza kile kitu ambacho kipo kinaendelea.